Sasa mimi baada ya utangulizi huu nitaanza kusoma haya yaliyopo kwenye kitabu. Muallif rahimahullahu ta'ala ameanza kitabu hiki cha nikah kwa kutaja mahimizo yaliyotajwa katika sheria ya watu kuoa. Ningetoa utangulizi kuhusu swala la ndoa na faida zake na malengo ya kisheria na nini, lakini hili litachukua muda. Tujalie sasa mtaka kuoa, mshajua faida na fadhila zake na malengo. Sasa mshajua hilo, tuangalie tu zile yale mahimizo. Kitabu nikahi, hiki ni chuo cha ndoa. Kitabu na maana chuo au kwa maana ya kitabu, yani kitu kilichokusanya mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa. Wa huwa min sunanil mursalin, na hiyo ndoa ni katika mwenendo, mienendo ya mitume. Hiyo ndoa ni katika mienendo ya mitume. Hapa hakutaja ushahidi, kataja haya maneno tu, kwa sababu asili ya kitabu kule mwanzo yeye ameeleza kwamba atataja kila masala na dalili yake, kwa sababu alilmu maarifatul haqi bidalilihi. Yeye alisema hivyo kwa sababu elimu ni mtu kuijua haki kwa ushahidi wake au kwa dalili zake. Yeye amesema hivyo ndani ya kitabu hiki mwanzo kabisa. Sasa au kama hakutaja dalili moja kwa moja, basi atataja neno ambalo ni dalili yenyewe, ukiangalia limebebwa na dalili. Sasa katika maneno ambayo yamebebwa na dalili ni hii kauli yake kwamba wa huwa min sunanil mursalin, ni katika mienendo ya mitume. Ushahidi wa hilo ukitaka kujua, rejea suratul Ra'd aya 38. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa bi'idhnillah likulli ajalin kitab. Walaqad arsalna, wallahi hakika tumewatuma rusulan mitume min qablika, kabla yako, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tukawajalia wao mitume wakawa wanawake na wana watoto. Wana mitume tayari wakawa nao wanawake zao na wana watoto pia. Kwa hiyo mitume walioa. Kwa hiyo kama alipatikana mtume ambaye hakuoa, basi ni masala ya nadhara, kama vile Nabiullahi Isa mwana wa Maryam hakuwahi kuoa, kadhalika Nabiullahi Yahya, kwa sababu alikuwa wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan, kwa hiyo alikuwa ni hasur, hakuwahi kuoa Nabiullahi Yahya. Na Nabiullahi Yahya na Nabii Isa ni ndugu, mama zao ndugu, ibna khala, ndugu wana mama, yani mama zao ni ndugu. Lakini kwa utaratibu mitume wote walioa na Allah akajalia kwa wao dhurriya, ila wachache. Wa fil hadithi, na kuna katika hadithi, yani kwa maana imepokewa hadithi inayosema ya ma'shara shababi, enyi kundi la vijana. Ya ma'shara shababi, enyi kundi la vijana. Man istata'a minkumul ba'ata, mwenye kuweza miongoni mwenu uwezo, mwenye kuweza miongoni mwenu gharama za kuoa, falyatazawwaj, basi na aoe. Albaa aweza kusema gharama, albaa anaweza kusema uwezo wa kuoa. Unao uwezo wa kuoa, kwa maana una mahali pa kumweka mke wako na una sababu za kuweza kumlisha, basi oa. Mahari unayo, oa. Falyatazawwaj, na aoe. Fa innahu, kwa sababu huko kuoa huko aghadhu lilbasari, ni kwenye kuinamisha sana jicho, kuna lifumba sana jicho, unatuliza jicho, linatulizana. Fa innahu, hakika huko kuoa, aghadhu lilbasar, ni kwenye kuliinamisha jicho, ni kwenye kulifunga mno jicho. Wa ahsanu lilfarji, na ndiko kwenye kuhifadhi mno tupu, tupu yako inahifadhika mno, kwa sababu unapata mahali pa kumaliza matamanio yako. Waman lam yastati, na asiyeweza kuoa afanye nini? Sasa mimi siwezi kuoa, nitafanyaje?
Mwongozo ushatolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman lam yastati', na asiyeweza kuoa, fa alayhi bisawm, ni wajibu juu yake kufunga. Fungeni. Fa alayhi bisawm, ni wajibu juu yake kufunga. Fa innahu, kwa hakika kwa kufunga, lahu, kwake yeye huyo kijana, wijaun, ni kwenye kukata matamanio. Funga tu, funga tu, kuishi mpaka utakapopata mahari ya kuolea. Muttafaqun alayhi. Hiyo, huo ndio mwongozo wa Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapata thawabu lakini ukifunga, ukiachilia mbali kwamba ukata matamanio, lakini wapata thawabu, wazidi imani. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa anaelezea katika hadithi iliyopita, anawatilia nguvu vijana waoe. Kwa nini vijana? Kwa sababu ndio ambao damu zao bado ndizo zinachemka na matamanio yao yako juu na vishawishi viko vingi, fitani ziko nyingi vijana kuliko kwa wazee. Kwa hiyo wanahimizwa hao vijana, lakini pia wamepewa ufumbuzi endapo kijana huyu anaukata, kwa maana hana mali ya kuolea au kuna vitu vinamzuia kwa wakati ule kuoa, kuna maslaha makubwa anataka kuyatekeleza kwa wakati ule, na akiyatimiza ndiyo ataoa. Kwenye kipindi kile sasa afanye nini? Utaratibu amewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewahurumia sana vijana, akawekea utaratibu huu. Kwa hiyo funga, fanya mazoezi, achana na shubuhat na zile sehemu ambazo zina fitna. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa anazungumzia sasa wataka kuoa sasa, baa iko kwako, sawa, unayo gharama na uwezo uko, ufanye nini? Anasema tunkahu almar'atu li arba'in. Huwa kijamii nilivyo katika mtama wetu, wanawake huolewa kwa mambo manne. Jamii yetu, watu waliotuzunguka sisi, baina yetu, miongoni mwetu, watu huwa wanafanya hivyo, wanaoa wanawake wakiwa wana sababu moja katika hizi nne au zote au baadhi ya hizi sababu nne. Kuna watu ambao wanaoa wanawake limaliha, kwa sababu ya mali yake, kwamba mimi nikioa yule tayari nishapata uteremke, mwanamke ana nyumba, ana gari, sasa gari sitakuwa yangu mimi, nitakuwa namuendesha yule, nyumba ndio hivyo tayari, alhamdulillah, kwa hiyo nishakuwa nipata urahisi wa maisha. Kuna watu wanaoa wanawake kwa sababu ya mali, wa hasabiha, na kwa sababu ya utukufu wake, ima katika kabila au katika ukoo, mwanamke ana utukufu fulani, ana sharafu fulani. Hasab maana yake ni sharafu, sharafu ya kikabila, labda kabila lao lina nguvu au ukoo wao una nguvu, pengine ni watawala au ni watu wenye mali, wenyeji, watu mashuhuri katika miji. Sawa, waona mimi nikiingia kwa sababu ni mgeni au sisi ni madhaifu, nikiingia pale tupata nguvu, watu wanipiga vita, nikioa pale nitakuwa mashemeji na wakwe watanihami. Kuna watu wanaoa kwa kuzingatia hilo, Wa jamali, hana wengine kwa uzuri wake, anachoangalia ni uzuri. Kila mmoja ana tafsiri yake ya uzuri, na ndio maana watu wanaoana, unaona huyu anifai, mwenzako huyu nikimpata huyu mimi mpaka peponi, mwenzako hamfai. Kwa kila mmoja ana namna yake. Sasa kuna watu wanatazama wanawake kwa sababu ya uzuri wao, na kuna ambao wanaume wote wameafikiana kwamba huyu mzuri. Kila atakayemwona anajua kwamba huyu ni mzuri, huyu ni mtu mzuri wa kikweli. Sasa wa dini hana dini yake, na wengine wao kwa sababu ya dini, kwa sababu aliposhikamana na dini, huyu ndiye atakayenifaa mimi. Aina nne ya watu. Fadhfar bidhati din, mpate mwanamke mwenye dini. Taribat yaminuka, ukimkosa mwanamke mwenye dini itakuwa imegusa mchanga mikono yako. Unaweza kutafsiri namna hiyo, taribat yaminuka. Katika baadhi ya riwaya taribat yadaka, imegusa michanga mikono yako, kwa maana umekula hasara. Kwa hiyo takiwa kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa ukitazame ni dini, lakini sharti na wewe mwenyewe ujue mafuhumu ya dini ni nini.
Dini kinachokusudiwa ni kitu gani? Kwa hiyo utakiwa uangalie dini, kwa sababu unajenga familia, utakuwa utulivu wewe, unajenga familia, watoto watalelewa na mama huyo. Sasa je, watapata mafunzo gani kwa mama ambaye hataki dini, hayuko mbali na mambo ya dini, atalelewa vipi huyu? Hili ni jambo la kuliangalia. Alafu jambo jingine, kama akiwa na uzuri na dini, basi itakuwa vizuri zaidi. Uzuri au dini na uzuri na sharaf, huyo ni mzuri zaidi. Dini, uzuri, sharaf na mali, basi umefanikiwa. Lakini sharti dini iwepo. Lakini vitu vitatu viwepo, hakuna dini, umekula hasara, utateseka katika maisha yako ya ndoa. Namalizia kipengele hiki alafu paadhiniwe. Wayambaghi an yatakhayyara dhata ad-din wal hasab, na kunatakikana kuchagua mwanamke mwenye dini na sharaf, kwa maana mtu ambaye yarghabu rijalu fi nikahi dhati alhasab. Angalie hivyo kwanza, angalie dini alafu angalie sharaf. Alwaduda, mwanamke ambaye atampenda sana. Alwaluda, mwanamke mwenye kuzaa sana, kwa sababu tunatakiwa tuzae sana sisi, itokee tu. Alhasiba, mwanamke alhasiba. Alhasiba kwa maana ile itangulia pale, mwenye hasab, mwenye sharaf. Mtume swalla sallam ametuhimiza akasema, tazawwaju alwaluda alwaduda, waoweni wanawake wenye kuzaa sana, wenye kupenda sana. Utajuaje? Kwa kuangalia familia yake, sio kwamba ngoja tukae miaka 5 kwanza tujaribu. Miaka 5 mwajaribu, muangaliana kwanza, kila mmoja msimamo mwenzake. Ndio mambo ya kileo yalivyo, kikafiri iko hivyo. Watu wakakaa wakazaa mpaka wakajukuu, ushafika miaka 60 70 ndio wasikia wafunga ndoa, watoto wao washaoa pia, wao ndio wanalewa. Uislamu hakuna mambo hayo. Kwa hiyo utaangalia katika family, mama yake ukoje, dada yake ukoje, yaani ni mambo ya kukisia kwa namna fulani, alafu unatawakkali kwa Allah. Mama yake azaa sana, au hawa wana matatizo fulani kwenye familia yao, baada ya kujua basi hawana kizazi mathalan, basi wataka kizazi, angalia mwingine, sawa. Mjeuri sana, utajua kwa katoka kwa nani, utaangalia mama ikoje, sema sana, gomba kweli kweli na gubu. Wa idha waqa fi qalbihi khitbatu imra'atin, na ikipita katika ikituka katika nafsi yake, kwa maana ikimpitikia kwenye nafsi yake kumposa mwanamke yoyote, kwamba wewe umefikiri nataka nimpose binti fulani, falahu an yanzura minha, itajuzu kwake yeye kumtazama, kwenda kumwangalia, ila an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha, kutazama, kumtazama kwenye lile jambo ambalo litampelekea yeye kwenye kumuoa. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa sababu al-arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Roho Allah ameziumba majeshi kwa majeshi, makundi kwa makundi. Roho zimeumbwa nyingi, zile zilizojuana tangu wakati ule huwa zinazoeana. Kwa hiyo ukimwona tu ile mtu wako ambaye ukijuana naye kule, basi huyu atanifaa, nafsi inakubali. Sawa. Wama tanakara minha ikhtalaf, na zile ambazo zilitofautiana huwa hazizoeani. Huyu anifai, kwa kumuona tu sura yake kwamba huyu atanifaa. Jambo la ndoa liko kiibada zaidi na kitawakuli zaidi. Kwa ndio maana sasa watakiwa umtazame uso na viganja vya mikono. Sawa, basi yatosha. Mara ya kwanza usema hebu naomba nirudie tena. Unaweza kupewa fursa ya kurudia tena, utazame vizuri, mtazama. Na pia unaweza kumtazama bila yeye mwenyewe kujua. Hiyo inafaa. Jabir alifanya hivyo katika maswahaba. Kwa hiyo ukamtazama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza jambo hili. Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu anasema siku moja nilikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akaja mtu mmoja akamueleza kwamba Rasulullah, akamwambia Mtume wa Allah, mimi nimemuoa mwanamke katika Ansar, nishaoa mimi. Mtume swalla sallam akamwambia, anadharta ilaiha, je, ulimtazama? Qala la, akasema hapana, sijamtazama. Qala fadhhab fanzur ilaiha, akamwambia nenda kamtazame. Kwa nini? Asema fa inna fi a'yuni al-ansari shay'a, kwa sababu kuna vitu katika macho ya Ansari, wanawake wa Kiansari wana vitu fulani katika macho yao, labda ni makengeza au vitu gani. Sasa pengine hujampenda, itakuwaje sasa? Ndio ushamchukua, kamtazame kwanza. Katika hadithi nyingine, fadhhab fanzur ilaiha fa innahu ahra an yuqdama bainakuma, kamtazame, nenda kamtazame, kwa sababu hilo litaleta uhakika zaidi wa kudumishwa ndoa baina yenu. Tazame tu sura yake na viganja vyake vya mikono, khalas, huyu mimi nimemkubali. Baadhi najua maudhui hizi pia shababu huwa wanazipenda sana. Baadhi wakati al-adhan. Kwa hiyo mtu anapokuwa imempitikia kwamba anataka kumuoa fulana binti fulani, vizuri akamwangalia, Ndio sunna, ndio utaratibu. Wala yahillu lirrajuli an yakhtuba ala khitbati akhihi almuslim, si halali kwa mtu kuposa juu ya posa ya ndugu yake Muislamu, hata yaadhan au yatruk, mpaka amruhusu au aache mwenyewe. Ushasikia ndugu yako Muislamu amepeleka posa nyumba fulani kumuoa binti fulani, amtaka binti fulani, amekwenda kumchumbia. Kauliza amekwenda na usafiri gani? Amekwenda na boda boda. Wewe ingia pale na gari yako na Harrier yako au na Alphard au VX na watu wako, wewe peleka posa pale ili umwage ile posa ya mwenzako. Haitakiwi hivyo. Hutakiwi kuposa juu ya posa ya ndugu yako, kwa sababu haya ni katika mambo yanayoleta chuki na bughdha baina yenu. Mpaka akupe idhini, bwana nakwenda kuposa mali fulani, binti fulani, kana wewe mtaka, nenda kaposa, jaribu na atakubaliwa baina yangu mimi na wewe. Wako watu hao, akupe idhini, au yeye aache kwamba amekwenda kuposa alafu ameacha, au amekataliwa kuacha, amekataliwa mathalan, jamaa zake sema sisi tutakuozesha, basi aende mtu mwingine, hamna lawama tena hapo. Wala yajuzu at-tasrihu bi khitbati al-mu'taddati mutlaqan. Kwa wastani kwamba Waislamu wote watakiwa wajue kusoma hizi ibara. Hizi ibara unazisoma kwenye vitabu, watakiwa ujue kuzisoma sahihi. Ibaki kazi sasa ya kufundishwa tu, lakini ukitamka waweza kutamka mathalan, kufafanuliwa sasa kwamba hapa imekusudiwa hivi. Kwa hiyo hizi kaida mnazosoma hizi ziangalieni sana, kwa sababu zile herufi mnazosoma kwenye kaida ndio hizi zilizoandikiwa sheria. Hakuna herufi nyingine ya ziada ambayo huku kwenye vitabu vya sheria iko, kule kwenye kaida hakuna. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tena, kwa sababu vitabu mnatakiwa mna uwezo wa kuvisoma, na pale tunaposomesha wewe waona kwamba zile namba waziona, herufi waziona hivi kwamba hii ni ya, hii ni kadha. Sasa kumbe hapa maana yake ni hii. Kwa hiyo wala yajuzu tasrihu bi khitbati almu'taddati mutlaqan, haijuzu kumwambia wazi, kusema wazi posa ya mwanamke aliye kwenye eda kwa hali yoyote. Haifai kumwambia wazi wazi mwanamke ambaye yuko kwenye eda, ima eda hiyo ni ya kufiwa na mumewe, mwanamke amefiliwa na mume wake, yuko kwenye eda, ndio pengine ndio mwezi wa kwanza, atakiwa kae miezi 4 na siku 10, yeye ndio ameanza eda, anambia vipi bwana, mimi nitakuja kuoa wewe. Haifai, haifai tasrih, kumwambia wazi wazi haifai. Au ameachwa pengine talaka ya kwanza au ya pili, yuko ndani ya eda, wewe unakwenda kupeleka posa kwa uwazi wazi, au hata talaka ya tatu pia, kwa sababu kuna madhara yanayojitokeza, anaweza kumaliza eda haraka haraka kabla ya muda.
Kaja mume bwana, mwambie subiria eda, nishamaliza mimi, au wiki ijayo tunamaliza eda, kumbe bado miezi miwili. Sasa haifai, usifanye namna hiyo. Wayajuzu at-ta'ridhu fi khitbati al-ba'in bimautin au ghairi, na itajuzu kufumbia, kusema kwa mafumbo. At-ta'ridhi maana ni kufumbia posa ya mwanamke aliyekuwa katika eda au mwanamke aliyeachika moja kwa moja, imma kwa sababu ya kufiwa na mume au kwa sababu ya talaka. Mwanamke yuko katika eda, amefiwa na mumewe, ni bain. Kwa hiyo yafaa kuleta fumbo pale ukamfumbia. Au mwanamke ameachwa talaka tatu, ukajua kwenye eda, lakini ashaachwa talaka, huyu ameachwa talaka tatu na yuko kwenye eda, unaweza ukapiga fumbo pale, ukatoa kama kijembe fulani hivi, ukamwambia. Kwa mfano hapa ameeleza sifa ya taarif, lakini kabla ya kueleza hilo akatoa ushahidi wa kwenye Qur'ani kwamba jambo hilo limekatazwa la kusema wazi, fumbo limeruhusiwa. Akasema liqaulihi ta'ala, wala junaha alaykum, na hapana vibaya juu yenu, hakuna dhambi. Wala junaha alaykum, ay la ithma alaykum, hapana madhambi juu yenu, fima aradtum bihi min khitbati nisa, wala hapana vibaya juu yenu katika lile mlilofumbia katika posa za wanawake, katika lile mlilolifumba katika posa za wanawake, hapana vibaya. Anaeleza wasifatu ta'ridhi an yaqul, na sifa ya kufumbia ni kusema, wamwambie mwanamke inni fi mithliki la raghibun, mimi nataka mwanamke kama wewe, sio wewe, namtaka kama wewe, mfano wako. Au la tufawitini nafsaki, usininyime fursa ya nafsi yako, usininyime fursa kwa nafsi yako. Wanahwaha, na mfano wake. Itafaa kuleta fumbo kama hilo kumwambia mwanamke. Kwa hiyo huwezi, haifai kumwambia mathalan wali zawijuni ibnatakum, niozesheni binti yenu, haijuzu kwa sababu imekatazwa na sheria. Au amwambie mwanamke uridu an atazawaja biki, nataka kukuoa wewe, usimwambie na hali ya kuwa katika eda, haifai. Wayambaghi an yakhtuba fi aqdi an-nikahi bi khutbati Ibn Mas'ud. Sasa ushakwenda kuposa, ushakubaliwa, ushatoa mahari, siku ya ndoa tarehe yake imeshapangwa, umekwenda kuozeshwa. Anasema kunatakikana kuhutubiwa katika akdi ya nikah, akdi mkataba wa ndoa, ihutubiwe au isomwe khutba ya Ibn Mas'ud pale unapoozeshwa. Sasa ule walii au atakayemwakilisha kama ni shekhe, imamu, asome khutba hii ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasemaje? Qala, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud fi al-haja, ametufundisha sisi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuleta shahada katika jambo kubwa la haja, yani jambo ambalo la haja, jambo kubwa kama hilo, kama la ndoa, usema innal hamdalillah, hakika himdi zote, yani sifa njema zote ni stahiki ya nani? Zinamstahiki Allah. Nahmaduhu, sisi tunamhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha yeye, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunaomba hifadhi kwa Allah na shari ya nafsi zetu. Allah atuhifadhi sisi na zile shari zinazotokana na nafsi zetu, wasayiati a'malina, na uovu wa matendo yetu. Allah atuhifadhi na uovu wa vitendo vyetu. Vile vitendo viovu vinamdhuru mtu mwenyewe, kwa hiyo atuhifadhi na uovu wake. Wa man yahdihi llahu fala mudilla lahu, ambaye Allah amemuongoza basi hapana wa kumpoteza. Allah akiwa amemuongoza mtu akamuonyesha njia sawa, hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil, na yule ambaye amempoteza akamwandikia kupotea, akawa amepotea, fala hadiya la, hapana wa kumuongoza. Mtangulizi wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, La sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudia kwamba Mtume Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Wayaqra'u thalatha ayat, na atazisoma zile aya tatu. Rawahu ahlu sunan, hii ni hadithi umeipokea ahlu sunan. Atazisoma zile aya tatu. Aya tatu zipi? Asema wa thalathu ayat, na zile aya tatu fassaraha ba'dhuhum, wamezifasiri baadhi yao, wakazifafanua kwamba aya zenyewe wahia nazo qauluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah. Aya hizi watu wengi huzisoma kimakosa, mtu khatibu au kwenye mimbar, kwenye kuozesha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Ni shekhe mkubwa ungesema taqullaha, si sawa, si taqullaha. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, bana ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, ilikuwa somo hivyo. Ile hamza tulipoiondosha tutasema kuthibitisha kwamba palikuwa na hamza ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Sasa mbele kuna shadda. Sasa tutasemaje ya ayyuhalladhina amanu taqullaha? Makosa. Na haya tuwasikia watu wengi wakisoma. Sasa watu wajirekebishe, ni Qur'ani hii. Enyi ambao mmeamini, muogopeni Allah haqa tuqatih, ukweli wa kumuogopa, yani muogopeni kweli kweli. Wala tamutun, wala msife, hamjakatazwa kufa mpaka ukamilishe maneno. Wa illa wa antum muslimun, isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Yani msife ila kwenye Uislamu, kwa maana pigania maisha yako yote wewe ufe kwenye Uislamu. Wal ayatu alula min surati an-nisa, ile aya ya kwanza na aya ya kwanza na aya ya kwanza katika suratu an-nisa hii iliyotangulia kuisoma ni aya ya 102 ya Ala Imran, na aya ya mwanzo katika suratu an-nisa pia, ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amewaumba nyinyi, min nafsi wahida, kutokana na nafsi moja tu, Adam. Nyote nyinyi mtokana na nafsi hii moja tu ambaye ni Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaiumbia nafsi hiyo mke wake. Alipoiumba nafsi moja akaiumbia mke wake ambaye ni nani? Ummuna Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza Allah kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, na muogopeni Allah ambaye nyinyi mnaombana kwa jina lake. Wal arhama, na uogopeni vile vile, yani uchungeni udugu, msikate udugu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah amekuwa kwenu nyinyi ni muangalizi, ni mwenye kuwachunga. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah. Wa qulu qawlan sadida, nasemeni maneno ya sawa sawa, mpaka mwisho wa aya. Aya hizi ziko katika sura Al-Ahzab, aya 70 na 71. Wala yajibu illa al-ijab, na hakupasi isipokuwa neno la ijab. Ijabu ni neno la kisheria, kuna ijab, haipasi ila ijab. Ijabu ni nini? Anasema sio hijabu, sio hijabu. Anasema hapasi ila hijabu. Al-ijab, ijab sio hijab, ijab. Wa huwa al-lafdhu, na ijab ni tamko as-sadiru min al-wali, linatoka kwa wali, yule wali wa yule binti, lile tamko atakalolitoa yule wali au aliyewakilishwa na wali pale, ambaye ndio muozeshaji. Sasa anatoa kauli, kwa kauli kama kusema kwake, zawajtuka, nimekuozesha. Neno hili ndio linatakiwa ndio la wajibu, zawajtuka, nimekuozesha, au ankahtuka, nimekuozesha. Zawajtukaha au zawajtuka iyaha, nimekuozeshaye huyo mwanamke, bila dhamiri kwake, zawajtuka au ankahtuka. Walqabul, na leo wajibu pia vile vile alqabul. Kwa hiyo kuna kitu cha alijabu walqabul.
Kabuli ni nini? Wa huwa al-lafdhu as-sadiru min az-zawji au naibihi, ni tamko linalotoka kwa mume au kwa naibu wake, yani yule ambaye amemwakilisha pale, bwana kaniolee. Kaqaulihi qabiltu hadha az-zawaj, kama kusema nimekubali ndoa hii, au aseme qabiltu, nimekubali. Sawa, utasema nimekubali kama wewe umepewa niaba, nimekubali kumuoa au nimekubali kumuolea. Akamwambia nimekuozesha binti huyu, akwambia wewe uliyetuma, na ukasema nimekubali kumuoa, mke huyo ni wako wewe. Sawa, kakuozesha wewe. Sawa, wewe umetumwa, umepewa makoti ya watu na nauli au na usafiri, alafu ndaoa wewe sasa, kwa sababu ya matamko tu, nimekuozesha na sasa nimekubali, maneno mawili tu, lakini maneno mengine yote nimekuozesha na nini, yale yote yanakuja kutia nguvu tu, lakini nimekuozesha, nimekubali, kadhia maisha. Siku zingine nasema nimekuozesha, nimemuoa, imefanyaje? Ala ma yataarafu bihi nnas, vile watu ambao watakuwa ni ahada imepita kwao, itasihi. Lakini ni katamko ambalo litakuwa ni katika matamko ya aqdi ya nikah wanahuhu na mfano wake. Kwa hiyo insha Allah kwenye darasa nyingine itakayokuja tutakuja kusoma shuruti za nikah, shuruti za nikah. Kwa leo tutaishia hapa, na kwenye mudhakira aya imekamilishwa. Sasa nitaisoma hapa ile aya 70 na 71 ya suratu Al-Ahzab. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mmeamini. Ukitafsiri neno kwa enyi ambao wameamini, lakini enyi ambao mmeamini muogopeni Allah na semeni maneno ya sawasawa, yani maneno yaliyonyooka, maneno ya haki. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea nyinyi matendo yenu, mambo yenu yatakuwa mazuri kwa sababu ya takwa na kusema maneno ya sawasawa. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe nyinyi madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo atakuwa amefaulu ufaulu kukubwa sana. Kwa hiyo muogopeni Allah na mseme maneno ya sawasawa, kwa sababu maneno yana nafasi kubwa sana. Mtu anasema mimi bwana talala vipi na njaa, mimi siwezi kulala na njaa, siwezi kuwa maskini mimi. Jaribu kusema hivyo uone. Ha? Au mimi siwezi kufanya kadha wa kadha, ukajiaminisha kwamba ukawacheka wengine kwa sababu ya udhaifu wao na unyonge wao na kadha, nitakupata tu. Kwa hiyo mseme maneno ya sawasawa, msitoe maneno ya ovyo ovyo. Maneno ya sawasawa ni maneno ya haki, maneno ya ukweli, ushahidi wa kweli, ndio maneno ya sawasawa ambayo Muislamu atakiwa ayatoe, pamoja na takwa Allah. Faida yake Allah atatengeneza mambo yale yaliyoharibika, Allah atayatengeneza na atasamehe madhambi. Watu wana madhambi Allah atayasamehe, kwa sababu anayemtii Allah na mtume wake.